Kama Samu Samuel Kiogolo, nataka niwaeleze, nataka niwaeleze.
Sisi ni mabalozi wazuri wa kumsemea Mama Samia, wa kusemea serikali yetu mazuri yote yanayofanywa, lakini pia kusemea viongozi wetu namna wanavyopambana kinagaubaga ili kuleta chachu ya maendeleo katika jamii zetu. CCM oye! Najua baadaye nakosa muda kuzungumza, kabla sijafungua nizungumze tu kidogo. Tupende chama pamoja na shughuli zake. Wanachama wa Umoja wa Vijana UVCCM, kwa kufika kwako mahali hapa, hii tu ni kuonyesha kwamba uko pamoja na mimi mwenyekiti ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya wilaya, taifa, kwamba yote yanayosemwa na yote yanayoagizwa tupo tayari kuyapokea na kuyatendea kazi. CCM oye! Sisi jambo letu ni moja tu, utekelezaji. Tunapokea maagizo kutoka taifa, tunapokea maagizo kutoka ngazi za juu na kuzitendea kazi ili matokeo chanya yapate kutokea, na hatimaye tukisemee vizuri kabisa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia tuweke imani kwa watu kwamba mambo yanaendelea ni mambo bora, mambo ambayo yana tija kwa vijana, tija kwa wanawake, tija kwa wazee na wanajamii kwa ujumla. CCM safi! CCM oye! Kwa hiyo si wakati wa kukata tamaa. Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha, yajayo. Tuna wakati mzuri na mgumu wa kusimamisha viongozi kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia sisi vijana na hasa hasa vijana wa Butiama. Tutamsimamisha mwenyekiti ambaye atatokana na mlango au mlengo wa CCM. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, hatutakuangusha, tutapokea maelekezo ili basi 2024 viongozi wa pale kata watokane na Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Lakini pia tuna malengo mazuri ya kusimamisha tena viongozi kwa mwaka 2025. Jambo moja tu, vijana tuungamane, tuungane, tuwe kitu kimoja, tupokee maelekezo na kuyatendea kazi. CCM safi! Baadaye tutapata muda kuzungumza, ni muda wangu tu huyu. Kwa kusema hayo machache, naomba nifungue kikao hichi rasmi na mambo mengine yaendelee. Asante sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kuifikia siku ya leo. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika nasi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbele yako ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wakazi wa tawi la Butiama. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako binafsi kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wetu wa kufunga mwaka katika tawi letu la Butiama, kata ya Kijichi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutambua na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha Watanzania wanapata kilicho bora. Ndugu mgeni rasmi, tawi la Butiama ni mjumuiko wa matawi 6 yaliyopo katika kata yetu ya Kijichi ambayo ni Kijichi, Sayari, Mwanamtoti, Geninani, Misheni na Butiama. Yafuatayo ni mafanikio ambayo tumeyapata: kupata rejea ya Umoja wa Vijana pamoja na wanachama wapya, na tumefanikiwa kuwapata wanachama 130. Mbali na rejea, tumeweza kupata kadi 100 ya vijana kupitia mwenyekiti wetu Joel Kinyota, ambazo ni kadi 100. Moja mafanikio mengine kuzalisha idara ya chipukizi, lakini uongozi wa Umoja wa Vijana umefanikiwa kugawa bendera kwa wajumbe wa mashina 25. Pia tunafarijika kwa kupata mlezi katika tawi ambaye ni ndugu Wambura wa Iseko. Tunakushukuru sana
Tunataka kwenda kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Chama cha Mapinduzi, na kama tulivyojinasibu kuwa sisi umoja wa vijana ndio jeuri ya chama. Ukiangalia takwimu za sensa, vijana ndio tuna namba kubwa. Kama tutaonesha uimara wetu sisi jumuiya ya umoja wa vijana, tunaamini kwa kuangalia changamoto za vijana wenzetu kwenye ngazi ya matawi. Na bahati nzuri mmesema hapa kwenye risala yenu, kwenye eneo la kutafuta fursa mmefanikiwa, mmeongeza idadi ya wanachama kuliko wale ambao mmewakuta. Hilo ni mfano mzuri wa kuigwa, hongereni sana. Tunatamani kuona matawi yote ya kata ya Kijichi, matawi 6, yakifanya tukio kama hili. Chama cha Mapinduzi kata ya Kijichi hakitapata mgagaziko kwenye swala la ushindi serikali ya mtaa. CCM oyee! Lakini hatutokuwa tayari kuwaunga mkono ndani ya chama viongozi ambao wanakuja wakati wa kutaka nafasi tu za kura za maoni, lakini wakipata nafasi hawaziungi jumuiya za Chama cha Mapinduzi, lakini wakiungi Chama cha Mapinduzi mkono. Hao viongozi hao hatutakuwa tayari. Na nitoe wito, bahati nzuri mimi mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, mawazo yangu na sisi umoja wa vijana tunalo jukumu la kuangalia mwenendo wa viongozi wetu kuanzia ngazi ya chini. Mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anazozifanya, na hiyo ndiyo shabaha yetu ya umoja wa vijana, kuhakikisha tunalinda viongozi wetu wa chama na serikali pasipokuwa na uoga. Nyinyi mmeonesha mfano huo, hongereni sana.
Mengi mmemaliza. Mkutano huu ulikuwa wa vijana. Sisi kazi yetu tumepewa jukumu moja, tunaitwa walezi wa jumuiya. Lakini tunapokuwepo tunaangalia mienendo ya jumuiya na kwa namna gani tunaweza kusaidia Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya zetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Umoja wa Vijana tawi la Butiama kwa moyo wa dhati kabisa kwa hiki walichokifanya, hongereni sana. Mwenyekiti, hiki kilichofanyika hapa kinaonyesha kuna muunganiko wa viongozi katika utendaji wao kwenye tawi hili. Bila kuwepo na muunganiko haya tusingeweza kuyaona. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na hali hii na kwa kasi hii, na imani wakati mwingine tutakapoitisha mkutano mwingine huu ukumbi utajaa. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri, tuzidi kuongeza vijana. Lakini nimefarijika sana kuona idara ya chipukizi imetajwa, mwenyekiti wa chipukizi hapa, tunaona vijana wadogo kabisa. Ni waasi sana mwenyekiti. Mara nyingi chama chetu kuna wakati tunatoweka kwenye mstari, tunabaki kwenye majungu kuliko kutengeneza jumuiya ama chama kwa ujumla. Tusipokuwa makini, hatuwezi kuwaandalia hawa watoto mazingira mazuri ya kesho kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Leo sisi tunaitwa katibu kata, lakini na sisi tumetokea huko kwenye chipukizi. Kama tusingeandaliwa vyema, ina maana tusingekuwepo kwenye mazingira haya. Sasa ni lazima tuwaandalie hawa watoto mazingira mazuri, waige yale mazuri tunayofanya kwenye matawi yetu kwa majukumu yetu tuliyokabidhiwa. Hakika Mungu atatusaidia, baadaye tutakuwa na uongozi mzuri kabisa wa chama, sababu hawa watoto wakikulia kwenye ndani ya chama wanajua taratibu za chama.
2023 tunaiaga kesho kutwa, tunakwenda 2024. 2024 nguvu yetu sisi ni vijana. Ule muda ukifika, tuungane pamoja. Kwanza ni wasihi nyinyi, akitokea mmoja wenu vijana katika kata yetu ya Kijichi amegombea nafasi, kwa nguvu kubwa muungane, msitupane nyinyi vijana. Lakini na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tutagombea kwenye nafasi zingine kuanzia mwakani na kuendelea, nyinyi ndio tunawategemea vijana wetu wa kupita mitaani, kama alivyosema mke wa rais mstaafu Mama Samia kwamba kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba, mpaka kieleweke. Kwa haya machache, mimi nitamke rasmi kwamba nawapongezeni. Nirudishe maiki hii kwa mwenyekiti wangu wa tawi, yeye ndio mwenye jukumu la kuendea utaratibu. Asanteni sana.
Vijana tusimame tayari, Vijana,